Baraza la walemavu nchini na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Kwale wameanzisha mchakato wa kufanya utafiti kuhusu kinachosababisha baadhi ya watoto kuzaliwa na ulemavu wa kupooza ubongo. Utafiti huo unaaminika kuwa utasaidia jamii kuweka mipango ya kuwakinga watoto kabla ya kuzaliwa. Kaunti ya Kwale tayari ina zaidi ya watoto 3,140 wenye ulemavu huo. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Hamasa dhidi ya ulemavu wa kupooza ubongo zinazidi kutolewa kwa jamii ili kutoa nafasi sawa kwa wote. Idadi ya watoto wanaozaliwa na ulemavu huo ikiongezeka na Baraza la Walemavu nchini likisajili watoto 3,140 kaunti ya Kwale. Sasa serikali na mashirika mengine wameweka vichwa pamoja na kuanza utafiti wa sababu za watoto kuzaliwa na ulemavu huo.
Tuweze kushirikiana na National NCPWD na serikali ya gatuzi na ya kufanya utafiti hasa Kwale. Tunajaribu kuangalia, je, ni sababu gani ambazo kwamba zinaleta huo ulemavu? Je, zinaweza zikakingwa mapema? So ni jambo ambalo tuko saa hii kwa meza tukijaribu kuangalia ni vipi tutafikia pale mahali ambapo tunaweza tukafanya research nzuri kuhusiana na hii element ya mambo na disability hapa Kwale County.
Maanake tunaona kwamba unyanyapaa katika hii jamii yetu bado uko, bado watu hawajakubali kwamba ulemavu hasa wa cerebral palsy ni shida ya ubongo. Bado tunaamini kwamba kuna shida pale, aidha jirani amefanya kitu ama kulikuwa na makosa fulani, Mungu hakutupenda zaidi. Lakini tunatumia hizi the structures which we have kuhamasisha watu, kuambia kwamba huu ni ulemavu uko.
Mimi mwenyewe niko naye mlemavu, yuko 3 years kwa sasa. Changamoto zenye napata ni ukaze moyo, lakini usipokaza moyo utamwacha nyumbani, maanake hata uwezi ulizwa huyu mtoto atakusaidia na nini?
Madawa na huduma zingine kwa watoto hao ambayo ni ghali kupatikana yakianza kutolewa katika vituo vilivyoteuliwa na Baraza la Walemavu. Mkurugenzi wa shirika la Kids Care George Baya akisema wazazi wa watoto hao pia wamewekwa kwenye mipango ya kiuchumi ili kujikimu.
Lakini iwapo kwamba kutakuwa na hiyo hamasa na ijulikane vizuri na tuwapatiwe msaada ambao unahitajika, then hata wao pia watakuwa na nafasi wanapojiunga katika hivi vikundi kuhakikisha kwamba wanachangia katika ekonomi yetu ya.
Ulemavu wa cerebral palsy ni ulemavu ambao una mahitaji mengi sana, na mahitaji muhimu kwao huwa sana sana ni mazoezi ama therapy, na pia upande wa madawa na pia upande ule wa diapers. Kama baraza tumeweza kuanzisha program ambayo itakuwa inalenga hizi sehemu tatu.
Wazazi walio na watoto hao wakihimizwa kujitokeza na kuwasajili ili kupata huduma muhimu na kukabili unyanyapaa.
Kuna mahali tulienda tukapata mtoto tu kama miaka 18 ameachwa, si eti hatembei, anatembea lakini ile kupelekwa shule iko chini. Ukiuliza mbona hakuna shule, tukamleta Mwangulu, tuko na hiyo shule ya walemavu ya Kids Care. Tukamleta sasa hivi asoma, tunashukuru. Kwanza juzi alikimbia mbio mpaka kafika Kakamega.
Wawalete wale watoto tuwajue, because nina imani kwamba ukiexpose yule mtoto anaweza akapata msaada zaidi badala ya kumficha pale ndani. Accept vile yuko,
kwa sababu hivi sasa tunaona katiba yetu inawapatia nafasi nzuri sana ndugu zetu wenye uwezo maalum. Na pia ukielimisha mtoto, muelimishe tu kama mtoto mwingine yule aliyoko pale ndani ya nyumba.
If there is any medical services that they need, if there's a rape or any sort of inhumanity thing that has happened, they can access our dispensaries or any health services.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.